Mifumo ya ulipaji kodi imekuwa ni changamoto kubwa hasa katika sekta ambazo hazipo kwenye mfumo rasmi na kusababisha ukosefu mkubwa wa mapato hapa nchini. Akizungumza mara baada ya kushiriki mdahalo wa Policy Forum, mwandishi wa habari mkongwe hapa nchini Pascal Mayala amesema Watanzania wanapaswa kupewa elimu ya kulipa kodi kama nchi za Ulaya ambapo kila mfanyakazi katika sekta zote mbili anapaswa kulipa kodi.
Sasa miongoni mwa matatizo makubwa ya nchi yetu kwenye ukusanyaji kodi tumesema ni low tax base, yani hatuna mifumo ya kutapu pesa zote zinazoingia kwenye mzunguko zikatwe kodi. Wenzetu na nchi zilizoendelea kama Uingereza, hata ukiajiri msichana wa kazi wa ndani lazima hela yake ulipe kupitia benki, na ikiingia benki inakatwa kwanza kodi ya serikali. Hakuna malipo yoyote kwa mujibu wa sheria ya Uingereza mtu unaruhusiwa kumlipa mtu mwingine kwa keshi, lazima utumie system za pesa. Sasa sisi Tanzania mpaka sasa wanaolipwa mishahara kwenye system wengi ni waajiri, tena zaidi sekta rasmi. Sisi huku informal sector tunapeana pesa na hazina kodi na kuna hela nyingi. Yani kwa mfano jaribu kuangalia hata watu wa daladala, hata vijana wa bodaboda hawa kuna mahali wanapeleka hela kila wiki, lakini hawatozi kodi. Makonda, mabasi, yani sekta binafsi kwa kifupi hailipi kodi inayostahiki. Sekta rasmi ndio inalipa kodi ambayo tax base ni ndogo. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa ili tuweze kupata kodi ya kutosha kuendesha serikali yetu vizuri, tukalipa viongozi wetu vizuri na tukapata maendeleo mazuri, lazima TRA ije na mifumo rafiki ya kuwafanya watu wajisikie raha kulipa kodi, wajisikie proud kulipa kodi bila shuruti. Lakini pia kwenye mambo ya kodi tusitishane, tusiogopeshane ili tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wake Dominic Ndunguru, mwenyekiti wa Tax Justice kilichopo chini ya Policy Forum, amesema kikao hicho kimetumika kukusanya maoni ambayo yatapelekwa kwenye Tume ya Rais ya kukusanya mawazo juu ya ulipaji kodi, na moja kati ya jambo jitokeza kwa wingi ni utitiri wa kodi.
Kumekuwa na utitiri wa kodi na utitiri wa asasi mbalimbali za serikali ambazo zinatakiwa kulipa. Kwa hiyo na mlolongo pia ule wa kulipa kodi. Kwa hiyo hicho kimekuwa imeonekana kikubwa. Kwa mfano mtu anaanzia BRELA kwa msajili wa makampuni analipa kule. Akitoka hapo anaenda TRA analipa. Akitoka hapo anaenda kwenye leseni analipa halmashauri. Akitoka hapo labda inategemea na aina ya biashara anayofanya. Wakati mwingine unaenda sasa kwenye wizara husika unalipa tena. Sasa huo mlolongo kwanza ni mrefu, lakini pia idadi ya pesa, na ukumbuke hapa mtu hivi vyote anavilipa mwanzoni anapoanza biashara yake. Kwa hiyo ni sehemu ya inapunguza kwenye ule mtaji wake. Ndio maana pia hata swala la tunaposema swala la kurasimisha biashara inakuwa ni ngumu, kwa sababu ili uweze kurasimisha, gharama ya kurasimisha ni kubwa sana. Kwa hiyo pamekuwa na pendekezo hilo la kuwa na one stop center, kufupisha sasa huo mlolongo huo unafanyika sehemu moja, na pia gharama ziwe hata mtu.
Aidha, baadhi ya washiriki katika nyakati tofauti wametoa maoni yao juu ya mjadala huo ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Policy Forum, na wamesema zipo baadhi ya sekta ambazo zinachangia pesa kwa kiasi kikubwa lakini hazitozi.
Mchango wa leo kuhusu swala la topic ya leo ilikuwa inahusu mambo ya tax, ambapo napenda kutoa niseme kusisitiza Watanzania wenzangu kuona tax kwamba sio kitu kibaya, bali ni namna ya wote tunavyoweza kuchangia taifa ili kuweza kuleta maendeleo kwetu sote.
Issue ya tax reform ni kitu ambacho ni cha msingi sana katika maendeleo ya nchi yetu. Tukiangalia kuna vitu vingi ambavyo vinafanya Watanzania washindwe kuelewa kwa nini tax waga siku zote inakuwa ni kikwazo kwao. Kwa hiyo kupitia meeting hii nimeelewa kwamba kumbe kuna zile tax ambazo ni unfair na kuna tax ambazo mtu yani hatakiwi kulipa kwa kushurutishwa.
Kikubwa kingine ni juu ya kutengeneza mikakati endelevu ambayo inakuwa ni endelevu kwa ajili ya nchi yetu, Hasa ni juu kwa maana kwamba kuangalia namna ya utoaji elimu kwa muda mrefu, manake tunategemea kuwe na kipengele cha elimu kwenye sera, manake watu wajifunze kuanzia wakiwa wadogo ili waweze kujua kwa maana kwamba nini umuhimu wa kulipa kodi na ina faida gani kuanzia akiwa mdogo.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.